Yaani ruhusa ameomba.
Na mimi ndio maana nasema
Na kwa nini tumhukumu?
wengi.
Wanamhukumu kwamba Tanzania eti sasa hivi inamhitaji zaidi.
Ni kweli namhitaji, unachokizungumza upo sahihi, lakini yule ni mchezaji na ni mtafutaji kama ambavyo tumezungumza kwamba anatafuta maisha kwa ajili ya familia yake na familia yake ipo Marekani, lakini mimi sipo sambamba sana na wale ambao wameona kama kumpa Kibu Denis uraia basi ni sehemu ya kumpigia, imekuwa kama ni fimbo ya kumpigia Kibu Denis, kitu ambacho ni kosa.
Eh.
Mchezaji anaweza kaitwa kwenye timu ya taifa, lakini kama ana udhuru nyingine nje ya timu ya taifa anapaswa kutoa taarifa.
Mfano mzuri, Shomari Kapombe aliitwa kwenye timu ya taifa, si ndio?
Yes, Aishi Manula yuko wapi?
Aliitwa kwenye timu ya taifa, lakini hakwenda na kikosi.
Haya, hakika. Kwa hiyo mchezaji hayupo kambini naye
Hivi hata Manula hayupo kwenye kikosi. Inawezekana sababu zake mwalimu amezisikiliza na amezielewa.
sasa sisi tumeona kama Kibu Denis ni mchezaji pekee ambaye ni mkosaji kwa kiasi kikubwa kwenye timu ya taifa, lakini kocha wa timu ya taifa anavyokuwa anaita mchezaji, kwanza huwa ni lazima azungumze na mchezaji mwenyewe kwamba bwana, mimi kwenye kikosi changu ambacho naenda kukiita kwa awamu hii, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanyaje, watakuwepo kwenye kikosi changu, nitawajumuisha. Lakini hapo hapo anaenda kuzungumza na timu ambayo inakuwa inamiliki mchezaji husika. Ina maana klabu yake lazima akazungumze naye ili waweze kumpa ile go ahead.
Ndio.
Inawezekana kuna wakati mwingine ukawa unaita kikosi kutoka wachezaji kutoka kwenye timu fulani, kumbe hiyo timu yenyewe ina mashindano mengine mbele ambayo yanakuwa yanakaribiana na mashindano ya timu ya taifa. Kama mashindano ni ya ndani, huwa inalazimika mechi yanayohusu klabu iweze kufanyaje kuahirishwa, lakini mashindano ambayo yanakuwa timu klabu inashiriki ambayo ni nje ya, huwa inalazimika mchezaji ambaye anaitwa kwenye timu ya taifa asiweze kwenda. Lakini hichi kilichopo kwa Kibu ni kwamba mashindano ya ligi yamemalizika, timu ya taifa inaenda kuweka pre-season kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN. Yeye ameweza kujumuishwa kwenye hicho kikosi, lakini hapo hapo ye mwenyewe amepata ofa nyingine ama amepigiwa simu kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio Marekani, kitu ambacho sio dhambi kwa mchezaji, kwa sababu anazidi kutengeneza profaili yake, ingawa kwenye timu ya taifa nako kuna profile ambayo mchezaji anakuwa anaitengeneza. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kwenda kuomba ruhusa kwa benchi la ufundi ambalo linakuwa linasimamia timu ya taifa kutoa taarifa kile ambacho kipo mbele yake, ambacho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vinamtengenezea yeye profile kama mchezaji na kwenye karia yake. Lakini watu wamekuja kugeuka na kuona sasa Kibu amekuwa mkosaji, kwa nini hajawasili kwenye timu ya taifa pre-season ambako ipo inafanya mazoezi, yeye hajawasili. Ni wachezaji wangapi ambao wapo kwenye nchi yetu sisi wanatakiwa kwenda kwenye timu ya taifa? Inawezekana kukosekana kwa Kibu Denis ikapatikana na mchezaji mwingine akapata nafasi ya kuitwa huko na akaenda kufanya vizuri kuliko hata Kibu Denis ambavyo wengi tunategemea, ingawa ni mchezaji ambaye kwenye timu ya taifa anahitajika kwa ajili ya kuisaidia timu ya taifa.
Sawa.
Amekosekana sasa hivi, lakini inawezekana kuna wakati atakuja kuisaidia timu ya taifa.
Atapatikana, ndio.
Tumwache tu aende akaangalie kilichopo mbele huko, anaenda kufanya majaribio. Kama Mungu atamjali ataenda huko, ataongeza kitu kingine, mwisho wa siku atakuja kusaidia timu ya taifa.
Sawa. Lakini tuendelee kukumbuka na kuweka kumbukumbu.